Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Basi bila kukawia, tufunge macho tuombe Mungu, na nyuma ya hapo tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 hadi 7. Tuombe Mungu. Takatifu Bwana majeshi, sifa na shukurani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda. Muda kama na huu tuko mbele ya macho yako tukisoma maneno yako, tukiamini ya kwamba maneno yako ni maneno ya uzima ambayo yanatuongoza katika safari ya kuja kwako Baba. Na ndiyo maana usiku na mchana unatuonya, unatukanya, unatukaripia na unatusaidia. Mungu, acha tukushukuru kwa sababu wewe unastahili. Asante kwa sababu wewe unatupenda. Hauwezi kutuacha kamwe, bali unatulinda asubuhi na mchana na hata usiku pia. Wewe hautuchoki. Iwapo sisi tunaweza kukuchoka, lakini wewe hauwezi kutuchoka. Basi acha maneno yako tutakayoweza kuyasoma yapate kibali mbele ya macho yako. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, nakushukuru mfalme amani. Amena. Amena. Furaha iko. Amena. Basi tufungue vitabu Biblia yetu Isaya, Isaya 55, Isaya 55 na mstari wake wa 6 hadi 7. Tusikie maneno ya Mungu yanasema nini. Isaya 55 6 jusqu'à 7. Neno la Mungu linasema hivi: eti mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Amena. Eti tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Unajua, katika maisha ambayo tunayaishi si wanadamu, inapendezwa kila kitu, kwa kila jambo uwe mtu ambaye uko fast, yani uwe sharp. Kwa maisha mwanadamu kwa leo, kila kitu ni lazima uwe sharp. Usiwe mtu mwenye kubaki unazurura zurura, hapana. Kwa maisha ya leo kila kitu kinahitaji mtu mwenye uko fast, flexible. Yani ujue ya kwamba kwa kila jambo niwe mtu mnyenyekevu, niwe mtu mwenye kuwa rahisi, kwa kuweza kujua ya kwamba nitakapokwama nijue kwamba hapa tayari nimekwama na niombe msamaha. Hiyo ndio maisha ya mwanadamu tunapaswa kuishi. Kuna mtu mwingine ukimkwaza leo anamaliza hata mwaka bila kusamehe, anafunga ndani ya roho siku za kutosha bila kusamehe. Kuna watu wagumu ambao wanakuwa na shida ya kusamehe, na kuna watu ambao wanakuwa haraka kwa kuomba msamaha wala kusamehe.
Uwe mwepesi kwa kila jambo. Kuna mtu hapo? Uwe mwepesi kwa kila jambo. Uwe mwepesi kujua kwamba mimi ni mkosaji. Uwe mwepesi kujua ya kwamba mimi labda sienezi kila kitu. Uwe mwepesi wa kujua kujutia ya kwamba hapa labda ni maneno ambayo nimeyaongea yamemkwaza mwenzetu. Na uwe mwepesi wa kujua jinsi ya kuweza kuomba msamaha. Neno la Mungu linatuambia eti tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Sasa swali langu ni hili. Je, Bwana anaenda wapi? Anakuwa anasafiri? Mnaambie kama Mungu huwa anasafiri. Aha. Sisi ndio tunaendaga mbali na yeye, lakini Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Hatabadilika, yuko pale pale. Mungu yuko pale pale kila siku, habadiliki na hawezi kutoka. Lakini makosa yetu, dhambi zetu zinasababisha tuone kwamba anakuwa mbali. Bwana huwa anasafiri, si kwamba huwa anasafiri. Hapana, ni dhambi zetu ndizo zinatutia mbali na yeye. Eti ukisoma, tuangalie Yohana wa kwanza 3 na 4, tusikie neno la Mungu linasema nini. Neno la Mungu linatuambia kwamba eti kila atendaye dhambi ni muasi. Yohana wa kwanza 3:4, eti kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Sasa sijui ikiwa wewe umejifanya kuwa muasi na unataka yule ambaye ulijifanya kuwa muasi kwake akusaidie. Itawezekanaje? Atakusikiliza? Hapana, hawezi kukusikiliza. Hawezi kukusikiliza kwa sababu wewe ni muasi. Kwa hiyo mbele umtafute Mungu, kuna jambo ambalo unapaswa kulifanya, na jambo hilo ni kuomba msamaha. Ni kujua ya kwamba nimekosa, ni lazima niombe msamaha. Bila hivyo maombi yako hayana nafasi. Maombi yako hayana nafasi. Ikiwa utamuomba Mungu bila kumwomba msamaha, unajua ya kwamba umefanya makosa, unajua ya kwamba ulitenda dhambi, na unaenda tu eti Mungu nisaidie, hata kusikiliza. Hata kusikiliza. Nafikiri mlishagawahi kusikia watu wengi wanasema kwamba sijui mimi sikunaombaga Mungu, sijui nilishaomba Mungu siyasikia hata majibu, hataki kunijibu. Wengi ni hivyo. Katika shida, katika zoruba zinazowavuruga, zinazotuvuruga, kuna wakati unaonaga kwamba uko naomba Mungu, unaimba, unashukuru, unalia, lakini anabaki kimya. Unasubiri siku mbili, siku tatu, labda atatuma mjumbe. Labda mbele ulikuwa unaomba akakujibu haraka. Labda ulikuwa unaomba anakutumia mjumbe kukuambia kwamba mwanangu umeanguka sehemu fulani, rudi. Lakini unasikia hamna kitu, kimya. Sasa unajua ni kwa nini? Kwa nini Mungu amebaki kimya? Kwa nini hataki kukujibu? Ndiyo, hataki kukujibu kwa sababu kwa wakati huo hakujui kama wewe ni mwana wake. Dhambi zako zimekutenga Wewe na Mungu. Dhambi zangu zimefanya maombi yangu yasikilike kama vile ni kelele mbele zake. Eti maombi yetu kwa wakati mwingine kwa kama vile ni kelele tu, unafanya kelele tu. Hata ungeliimba asubuhi na mchana hata kusikia. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa wakitenda dhambi, eti Mungu alikuwa anawaacha na pigo kubwa walikuwa wanalipata. Sisi wote tunajua, ukisoma Biblia utaona kwamba walikuwa wanapata pigo kila mara. Ili kusema tena Mungu awageukie, awasaidie, walikuwa tena wanamrudilia Mungu na kumwomba msamaha. Na hapo walikuwa wanaona kwamba kila kitu katika safari yao, kila kitu kilikuwa kinaenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Lakini wewe kila siku uko kanisani, kuteta ni wewe, kusengenya ni wewe, wizi ni wewe, uasherati ni wewe, kuabudu miungu mingine ni wewe. Haijulikani uko wapi. Leo unamchezea Mungu ukiwa hapa, ukiwa katika michezo ya kipagani, uko mpagani kuliko watu wengine wote. Haijulikani kama wewe ni Mkristo wala ni mpagani. Hawawezi kutofautisha. Wakikuweka katikati ya wapagani, inaonekana kwamba wewe ni mpagani zaidi kuliko wale wapagani. Na ukiwa kanisani tena unaonekana kwamba wewe ni mtakatifu zaidi kuliko wengine wote. Sasa kuna hasara, kuna hasara kubwa kama tutakuwa watu ambao tunakuwa ni watu wenye nia mbili. Tusome Mambo ya Walawi, kitabu cha Mambo ya Walawi, tusikie neno la Mungu linasema nini. Mambo ya Walawi 19, yani kitabu cha tatu cha Musa 19 mstari wa 16. Tusikie neno la Mungu linasema nini hapo. 19:16, 19:16. Neno la Mungu linasema hivi, eti usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. Amena. Wewe unasema kwamba wewe ni Mkristo umeokoka, lakini inaonekana tena wewe ambaye unajiita kwamba ni mtu ambaye ameokoka, lakini uko huku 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 kuwachonganisha watu, na unajiita kwamba wewe ni Mkristo. Sasa kweli hiyo ni kweli? Eti usiende huku na huku katika watu wako kuwachonganisha. Mimi niko hapa nahubiri, nasimama nahubiri leo, kesho unasikia nakimbia kwa Mwaju. Unajua habari na Mama Filomena alikuwa anakusema hivi, napakia na mambo ambayo hakusema yote naweka nampa. Na mwisho anamrudilia Mama Filomena, anamuuliza, kweli nimesikia mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kwamba wewe ulikuwa unaniteta, ulikuwa unasema hivi, ni kweli? Mimi huyu, acha basi tuende kwa kiongozi tusikie aseme wapi ambapo nimeweza kusema mambo kama hayo. Sitakuwa aibu kwangu. Ikiwezekana watu hawa wawili wanakuja kwangu kutaka kujua haki, kutaka kujua kwa nini tulienda kumkalia mtu kwa kumteta. Shabaha yangu ilikuwa ni nini? Kusema kwamba yule mtu anipende amchukie huyu?
Ole sana ikiwa tungali tunaishi maisha ya kusengenya, ikiwa tungali tunaishi maisha ya kuteta. Kuna wanaume wengine wanajifanya kama vile kwetu walikuwa wanasema kwamba eti wanaume wengine wanajifanya kama wanakuwa kama vile wanawake, na inakuwa kama vile wanawake tu ndo wanajua kusemana tu. Sijui kwanza mtu ambaye aleta huo mfano namna gani, alianzagaje? Aliwaga tu kwamba ni wanawake ndio wanatetanaga? Mbona kuna wanaume nao wanazidi hata wanawake. Kuna hata watumishi wa Mungu wanazidi hata watoto wadogo. Hawezi kuacha habari, hawezi kulalisha habari. Ole kwetu sana ikiwa tungali tunaishi maisha ya hivyo. Tuwe watu neno kama jinsi neno la Mungu nasema eti muiteni Mungu maadamu yu karibu. Unajua sisi ambao ni watu wa ndoa, takupa mfano. Kuna baba mmoja alikuwa kila mara akipigana na mke wake. Basi mke wake anasema, mimi kwa hiyo nimeona kwamba nimechoka, sitaki kukaa katika hii nyumba, nachukua mizigo yangu naenda nyumbani. Anafikiri kwamba ni mchezo. Mwanamke anakunja, anachukua mizigo yake, anafika njiani. Akimuona tu anafikiri hapana, angala tarudi, anaangalia, anafika pale. Akimuona anatoka kabisa, anafika anapiga kama panga, anasema basi huyu anaenda. Alikuwa analalamika kama vile mtoto mdogo. Jamani nisaidie, mke wangu anaenda. Hiyo baba alikuwa anachekesha sana. Watu wote wanakimbia, imekuwaje? Mke wangu anaenda. Basi huyo baba naye alikuwa anaona kwamba hiyo ndio ilikuwa kitu kinamsaidia tu. Wakati alipokuwa analalamika hivyo, watu walikuwa wanakimbia wanamrudisha, mama fulani huwezi enda uache watoto. Basi wanamrudisha, anarudi nyumbani na wanakaa wanaongea, anabaki. Lakini naye ndani ya roho yake anasema sikuwa nitaka tu niangalie tu. Na mimi nitaka nimpime tu, singelienda fasi. Eti singelienda fasi. Sasa kwa nini ulikuja mizigo ukatoka? Nilitaka nami nijue kama ananipenda. Nilitaka nijue, niangalie kama kweli ananipenda, ataniacha niende. Ikiwa ataniacha niende, yani hanipendi. Mtafute maadamu yuko karibu. Kuna wakati mwingine ukisubiri, unajua sisi ambao tumeokoka, ukisikia neno la Mungu ndani mwako linakwambia, unajua kwamba ulifanya dhambi, na unasikia roho yako inakuomba kila mara, inapiga ndani mwako na kukuambia kwamba omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha. Ujue kwamba roho wa Mungu huyo ambaye yuko ndani mwako anakuambia uombe msamaha. Na kama haukuwa rahisi kuomba msamaha kwa wakati huo, ukasubiri huyo roho ambayo yuko ndani mwako anakusukuma anatoweka, basi itakuwa vigumu sana. Na ndio hapo unasikia kwamba mtu wakati ungali na dhamiri safi, zingali zinakugonga, unajua kwamba umefanya dhambi, unajua kwamba ulifanya makosa, inakuwa rahisi sana kuomba msamaha. Lakini ukisubiri siku moja inapita, siku mbili zinapita, tatu, basi unaonaga tu kama ni kawaida. Na ile kosa unalifunika, unaona tu kwamba lilishapita. Na unafunika hivyo, unaendelea tu hivyo. Na mnaendelea kuishi tu kama familia. Unajua tu kwamba mwenzetu alishaga sahau, ile limepita, nimefanya kosa, lakini amesahau, ameacha. Ndiyo aliacha, lakini dhambi iko pale pale. Kwa sababu haujatengeneza, kwa sababu haujaomba msamaha. Amefunika ndiyo, lakini dhambi iko pale pale, haiendi fasi. Na unaendelea kanisani, unaenda nyumbani, unamwomba Mungu, usijui unaabudu, unapiga makofi, unacheza. Mungu hakusikii kwa sababu uko mbali naye. Na Na ni hapo utaanza kujisikia tu kama ni kawaida tu, kama ni kawaida tu. Na mtu akiwa mzoefu wa kuzifunika dhambi, mtu kama huyo anakuwa hatari sana, kwa sababu uwepo wa Mungu unakuwaga umemwacha, unamwacha kabisa, na yeye bila kujua ya kwamba uwepo wa Mungu umemwacha. Ni ole sana kwetu wanadamu. Siwezi kumtembelea mtu, wewe huwezi kumtembelea mtu bila kuacha unapanda chuki. Je, mimi siwezi kumwendelea mtu fulani bila kuacha napanda chuki ndani kwake? Na tunaendelea kujiita kwamba sisi ni Wakristo. Sio hivyo. Kama jinsi mama mmoja alikuwa anasema, mimi habari, mimi nikisikia habari haiwezi kulala kwangu. Eti nasikia kwamba shauku tu niseme. Na kusema nilale vizuri lazima niwaambie kama watu watano sita. Akasema siwezi tosheka nimwambie mtu mmoja tu. Na huyo mama kweli alikuwa anafanya juhudi. Ukiona kwamba miss call inafika kwako kama 5 6 kwa siku. Samahani. Unajiuliza huyu mama ananiita ni kwa nini? Shida gani sana ambayo iko nayo? Hapana, kuna habari ambayo inamuwasha, ambayo anataka itoke ndani mwake, na hapo ndipo nasikia kwamba atalala vizuri. Akakubali akasema, mimi siwezi kulala, sitakudanganya, na hiyo ndio uzoefu wangu. Siwezi kulala kama bwana unaniletea habari na mimi siyaifikishi, silali. Kuna watu wa hivyo ambao hawawezi kulalisha habari, anasikia kama inamuwasha. Lakini neno la Mungu linatuonya kuachana na tabia kama na hiyo. Tusome mambo ya Walawi, Levitiki tena 26 26 21, tusikie neno la Mungu linasema nini. Mambo ya Walawi 26 21, neno la Mungu linasema nini hapa? Neno la Mungu linasema hivi, eti nanyi ikiwa mwaenenda kinyume changu wala hamtaki kunisikiza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu kama dhambi zenu zilivyo. Amen. Kumbe ujue ya kwamba kazi unayoifanya kuna malipo, na Mungu ndiye atakulipa kwa yale ambayo umeyafanya. Eti kipigo chao kitakuwa mara saba zaidi kama dhambi zetu zilivyo, kama dhambi zako zilivyo. Eti utapata kipigo mara saba. Na ukisoma Mithali 26:20 nasema hivi, ete moto hufa kwa kukosa kuni. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Mithali 26 na 20. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi eti fitina hukoma. Ikiwa watu naona kwamba walikuwa ni marafiki zaidi, siku tatu hawako tena marafiki, wanaachana, yaani ujue kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika hapo. Kuna sababu ambazo zimesababisha watu hao wasiwe tena marafiki. Aidha kuna neno ambalo limwambia likamkwaza, au kuna maneno ambayo aliweza kuyasikia juu yako. Yaani ujue ya kwamba kuna fitina, kuna mtu Mwingine ameingia katikati yenu na kuja kuchongea na kuleta mambo ambayo hayana maana. Kumbe ni heri kuacha ibada za uongo. Tuache ibada za uongo. Neno la Mungu linatuambia kwamba ukifanya ibada za uongo eti unaitaabisha bure. Hata ningelala hapa nifanye mwezi niko naomba Mungu, ninafanya mafungo, nasema nimuombe Mungu anisaidie kwa sababu ya shida fulani. Nitatoka humo kama sikuomba msamaha, kama sikunyenyekea kwanza niombe msamaha kwa wale watu ambao najua nimewakwaza, nimewakosea. Nitengeneze vizuri vizuri kabisa maisha yangu, ndipo nende nikutane na Bwana. Nitatoka humo mwezi mzima, ninatoka hivyo bila hata jibu. Na kuna wengine wanakufiaga mafungo. Watu wanaenda wanafunga, unasikia kwamba alikufiaga mafungo. Sasa imekuwaje mtu kama uko unamwomba Mungu wa kweli unakufia mafungo? Tusome Isaya, nataka kwenda kumaliza. Isaya 58. Isaya 58, tusikie sura 3 hadi 5. Tusikie ibada ya uongo. Neno la Mungu nasema hivi, eti husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mutatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Na siyo hiyo. Kwa sababu ya nini? Unapoteza muda bure. Haukujua jinsi ya kufunga. Mafungo yako hayana maana, kwa sababu neno la kwanza ni kujua ni wapi ambapo umekosea, uombe Mungu msamaha, na ukishamuomba msamaha akusamehe, na wale watu ambao umeweza kuwakosea wakusamehe. Hapo ndipo utamkaribia Mungu na atakusikia. Huwezi kufanya mafungo wakati ulikutana na mtu ambaye hana uwezo, anakuomba unamnyima. Unakutana na mjane anakuomba unamnyima. Unakutana na mtoto yatima anafariki mbele zako, na uko na msaada wa kuweza kumtolea, labda ungemtolea ili apate matibabu, hukumtoa na anafariki. Kisha kufariki ndio unakuja na msaada wako wa kumaliza kilio, na unasema Mungu amenibariki. Hakukubariki kitu. Ungepashwa, ungeachana na huo msaada wako. Huwezi kuwa na roho ya kumaliza vifo, kwenda kumaliza kilio wakati ulikuwa na uwezo wa kuzuia kifo. Wakati mwingine tunasema aya, basi mimi ndio mganga, basi mimi ni Mungu. Ndio, Mungu alikupa kazi ambayo utakayoweza kuifanya. Sisi ambao tuko hapa chini tunamwakilisha Mungu kwa wakati mwingine. Unambariki mtu kupitia jinsi Mungu amekubariki. Unaokoa maisha ya mtu kupitia mikono yako.
Tulikuwaga na kundi moja, kila mara wanakuwa wanaita tu, jamani tulete msaada, mtu amekufa Marekani. Yeye jamani, yeye mlete msaada, mtu amekufa sijui Kanada. Yeye jamani, mlete msaada, mtu amekufa sijui Afrika. Nikawaambia jamani, hili kundi halina kazi, halina mafaa. Kwa juu ya nini? Wakaniuliza kwa juu ya nini? Ndio. Sasa tumefanya kundi la vilio. Mseme kama tulifanya kundi la vilio la kuzika watu, kwa sababu mtu huyu tangu wakati alikuwa mgonjwa tuliambiwa kwamba huyu mtu amegonjwa, lakini kimya. Mtu fulani alipoleta wazo ya kusema kwamba je, hatuwezi kutoa hata angalau huyu mtu aende kwenye hospitali, kimya. Lakini mtu alishafariki, kila mtu ni lazima atoe mchango wake. Akamwambia hiyo kundi halifai, na kwa hiyo kundi mimi siwezi kuendelea ndani kwa sababu halina mafaa. Fanya ibada ya kweli. Neno la Mungu linatuambia tufanye ibada ya kweli. Tusome ibada ya kweli nayo ni hii. Tuendelee Isaya 6 hadi 10. Neno la Mungu linasema hivi. Isaya 58 6 hadi 10. Neno la Mungu linasema hivi: je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba muvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umuvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Kuna mtu mwingine unasikia akitoa, yaani ni mtu wa karibu ya familia yake. Akitoa ni mtu wa karibu ya familia yake. Lakini kama si mtu wa karibu ya familia yake, hawezi kutoa kitu. Hawezi kutoa kitu. Na kuna wengine tofauti. Wakisikia habari ya familia, naye tena haiko zaidi. Lakini watu wa nje unaona anatoa mkono wake zaidi, anatoa, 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 anatoa. Na neno la Mungu pia linatuambia kwamba eti ukichukia familia yako, eti wewe ni mchawi. Ukichukia familia yako ni mchawi. Neno la Mungu hatuambii kwamba tuiache familia, lakini uwe mtu mwenye kujua kusaidia yule ambaye anahitaji kusaidiwa. Tuendelee, eti ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. 9 inasema, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole wala kunena maovu. 10, eti na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama asubuhi, azuhuri. Amen. Mafungo ya kweli ni kujua kumsaidia yule ambaye anahitaji kusaidiwa. Mkristo ni mtu ambaye anaishi maisha ya utakatifu, sio mtu wa kuishi maisha ambayo yaani naitwa kibaridi, uko mvuguvugu. Hapana. Mungu ndiye anaendelea kutulipa sisi wote kwa mabaya tunayoyatenda na kwa mema tunayoyatenda. Kwa kumaliza, nitasoma Isaya 59 1 hadi 4, tusikie neno la Mungu. Najua ya kwamba Mungu hayuko mbali na sisi. Mungu yu karibu nasi, lakini tukijua jinsi ya kumtafuta. Nafikiri mshawahi kuona nyinyi ambao mnapika chakula, wa mama ambao mnakuwa katika jiko. Kuna wakati mwingine unakuwa na kitu ambacho uko nakitafuta kiko karibu yako, lakini unazunguka nyumba yote uko unakitafuta na kiko karibu yako. Na unaweza kumtwika mtoto makosa wala mtu wa karibu yako makosa kwamba yeye ndo amekuchukua kitu, na wakati kitu ambacho kuna kitafuta kiko karibu yako haukioni. Na Mungu naye ni hivyo, yuko karibu yako lakini hauoni kama yuko karibu yako. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi zetu na makosa yetu. Ndipo unaweza ukamwita mtu, anakuja anaangalia, uko unatafuta nini? Niko natafuta kisu yangu, si njoo hii hapa. Iko si njoo hii hapa. Kwa sababu kuna kitu ambacho kilisababisha, labda ulikuwa na stress, haikukupa muda wa kutafuta, ujue kutafuta vizuri kitu ambacho kunalitafuta. Tusome neno la Mungu linasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Amena. Basi kwa kumaliza, nataka kukuambia kwamba hata kama huwezi kukumbuka maneno yote ambayo nimeweza kuyasema, neno moja nitakaloweza kukuambia leo, nataka nikuambie kwamba uwe mtu mwenye kuishi maisha ya utakaso. Uwe mtu mwenye unakuwa suple kwa kila kitu. Ujue kujutia, ujue kuomba msamaha, na ujue jinsi ya kuweza kusaidia pia. Neno letu la leo ilikuwa ni kusema kwamba kutafuta upatanisho. Uwe mtu mwenye kutafuta upatanisho, bali usiwe mtu mwenye kuharibu. Mungu atubariki sana. Ninaamini ya kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi na yuko tayari kutusamehe, lakini ikiwa tunakuwa watu wepesi wa kujua kwamba sisi tumekosa, sisi ni wanadamu ambao tunakosa, na tujue jinsi ya kumtafuta Mungu. Mungu atubariki sana. Amen. Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa ndaji wako mwema ambao umeweza kutulinda. Tunaomba ukubali kutubariki, utusaidie Tuwe watu wenye kunyenyekea, tuwe watu wenye kujua ya kwamba sisi ni wanadamu, tunaanguka asubuhi na mchana, lakini tujue kutengeneza na pia tujue kujilinda na maneno ya ulimi, tujue kujilinda, tujue kuishi na watu, na tuwe watu ambao tunajua kuwa na dhamiri safi, tuwe watu wenye upendo, kwa sababu nitakapokuwa nimempenda mwenzetu siwezi kumtendea kitu kibaya, lakini na imani ya kwamba wewe Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, unajua kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa, na unajua ni wapi ambapo ameweza kukukosea. Basi tunakuja kwako kuomba msamaha. Kubali kututakasa, kubali kutuosha, ili tupate kukuita Baba, nawe utuitikie, kwa sababu utakuwa karibu nasi tutakapoomba msamaha na tutakasike kweli kweli. Tutakuita kwa sababu wewe uko karibu nasi asubuhi na mchana. Hivyo tunaomba kujua kutengeneza maisha yetu ni kupitia jina lako Yesu Kristo, na kushukuru mfalme amani. Amen. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.